Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Ehe. Basi Bwana amenipa kibali tena cha kurekodi hii audio. Ninaamini wewe utakayesikia kuna baadhi ya maswali utajibiwa. Haya ni majibu ya baadhi ya maswali kadri kwa mimi nilivyopitia. Ehe, kwa sababu kuna watu wanauliza kwamba sasa wewe mpaka unaenda kubatizwa tena, inamaanisha kwamba Bwana hakukwambia kwamba huo ubatizo maybe ni hivi, maana nimesema huyu aliyokubatiza kwamba hakubatizwa kukwambia hayo mambo. Sasa kwa mfano kama wale wanaofuatilia channel kwa nyuma, waga Bwana anapenda kuacha uthibitisho. Yaani katika hii channel waga mambo yakitokea Bwana ananirudisha nyuma, na ndio maana waga mimi sifichi chochote chochote ambacho Roho Mtakatifu ananiambia akaseme, inasema waga na makusudi yake. Na unakuta kwa wakati ule utaonyeshwa maono, utapewa maana nusu, lakini nusu nyingine utakuja kufichuliwa baada ya hilo tukio kukamilika. Sio kama tunaelewana ndugu katika Kristo. Kuhusu ubatizo au kuhusu mtumishi, nilishawahi kuelezea maono. Sasa sikumbuki ni miaka miwili imepita au ni mmoja, kwa sababu nimeelezea mengi sana katika hii channel. Lakini yale maono nilikuwa nimeona kwamba nilikuwa ninasikiliza mahubiri, yes. Na waga nilishasema kwamba nikisilizaga mahubiri ya mtumishi najiona nami ulimwengu wa roho ninasikiliza yale mahubiri. Na kweli nilikuwa nimeweka mahubiri na nikawa nimelala nasikiliza yale mahubiri. Ulimwengu wa roho, nikasema kwamba nimemwona mtumishi amesimama na vile, yani kama ameshika Biblia anahubiri, yani neno ni lile lile, ikiashiria kwamba anachokihubiri ni kweli, ni neno la Mungu lililo hai. Lakini kulikuwa kuna baadhi ya watumishi, kulikuwa kuna kitanda pale, na hata haya maono ninaoelezea sasa hivi nilishawahi kumuelezea muhusika. Kuna mtu ambaye nilimfuata nikamwambia, mbona ulimwengu wa roho mara mbili, nikiweka hayo mahubiri kipindi kile huyo mtumishi alikuwepo katika hiyo huduma, lakini sasa hivi hayupo tena, naye alikuwa anafahamika kama mtume. Nikamfuata nikamwambia, mbona nakuona katika ya maono sio, yani sio katika hali nzuri, lakini namuona mtume anahubiri, anahubiri mahubiri, yani kama tulikuwa tunataka kufanya vitu sio sahihi. Kwa hiyo sasa kama anasikia na hiyo audio, na yeye anaweza Mungu akimpa kibali akathibitisha. Kwa hiyo yale maono nilipata kuona tupo mule, mwanangu na wengine wamekaa chini na mimi nilikuwa niko pale katika kile chumba, ikaashiria kwamba sisi sote ni watumishi wa Mungu, Na neno na hapo katika hiyo kipindi hicho mtumishi anafundisha hayo mahubiri, alikuwepo huyo mtumishi, alikuwa amekaa nyuma ya kiti kule hivyo. Najaribu kuficha ficha majina ya Roho Mtakatifu atakufichulia ni nani namzungumzia. Kwa hiyo alikuwa amekaa nyuma ya kiti kule, na hivyo hivyo ndivyo nikawa ninaona tumetokea ulimwengu wao. Lakini sasa kwa mazingira sikuelezea, ilikuwa ni katika chumba. Sasa baada ya haya kutokea, ikabidi nianze na mimi kukaa, waga sipendi kukurupuka, nikakaa nikaanza kutafakari, kwani yani yale maono nilikuwa ninaonyeshwa, nikarudi nyuma zaidi zaidi, nikapelekwa katika hayo maono. Ile nyumba, yani kile chumba ilikuwa katika ile nyumba ya Kurasini. Nishazungumzia nyumba sana, ni nyumba ambayo nilikaaga zamani. Ni nyumba afu na iko chumba ni chumba kilikuwa cha mamangu ambao amefariki. Kwa hiyo unaweza ukasema ni chumba cha mizimu, chumba cha miungu. Nilikuwepo mule, nilikuwa nimewekwa mule, yani tuseme kama gereza fulani kwa muda mrefu sana. Nilikuwepo mule, nimekaa mule kwa muda mrefu sana. Haleluya. Kwa hiyo nikapata kufahamishwa kwamba ile ni madhabahu, ni madhabahu, unaweza ukasema ni madhabahu ambayo ni madhabahu ya miungu, madhabahu ya miungu. Kwa hiyo unakuta tunalishwa neno, tunakaa katika neno, lakini unakuta bado kuna madhabahu hazijavunjwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho nilicho kuja kufundishwa kwamba kuna madhabahu bado zilikuwa hazijavunjwa, japokuwa mtumishi anatoa neno, lakini kuna madhabahu hazijavunjwa ndani yake. Sasa kama madhabahu hazijavunjwa, inamaanisha ipo siku roho chafu zitasemesha, utahisi kwamba ni Bwana, kumbe sio Bwana. Sasa athari inakuja vipi? Inaweza akasema kwamba Bwana ameniambia, kumbe sio Bwana alimwambia, ni roho chafu zimemsemeza. Sio kama tunaelewana. Mimi naongea kitu, Roho Mtakatifu mwenyewe umuulize. Ni maono ambayo niisha, yani ushahidi upo nyuma, Ushahidi upo nyuma katika hii channel. Sijui sasa ilikuwa ni mwaka gani, hivyo. Kwa hiyo nilishawahi kuelezeaga haya maono kwamba nimeona tumetokea vile vile, na sehemu pati sikuelezea, ambao ndo huyo mtumishi nilimfuata private inbox nikamwambia, jamani, mimi naona tunafanyaje, tunasikiliza neno lakini wewe sikuonioni vizuri, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya pale sikuelewi hivyo. Mara mbili, haleluya. Kwa hiyo ni uthibitisho, Bwana alikuwa anathibitisha kwamba kuna madhabahu bado hazijavunjwa, kuna madhabahu hazijavunjwa. Sasa Swala la madhabahu, ndugu katika Kristo, ni kitu cha muhimu sana. Usipovunja madhabahu unakuwa bado unashtakiwa. Kuna mambo ambayo unakuwa unafungamanishwa nayo. Yaani inakuwa ni nafasi. Neno la Mungu linatuambia usimpe ibilisi nafasi. Sasa hiyo ni nafasi ambayo ibilisi anatumia. Ni kweli unakuta ni mtumishi wa Mungu, umeitwa kweli, kweli unataka kwenda mbinguni na watu wengi wanakuwa, lakini kama kuna madhabahu haijavunjwa hapo kuna shida. Sio hivyo tena. Nilipata kuona kuna siku nikawa nasikiliza ibada. Hiyo ibada hiyo hiyo inaendelea, hakuwa tena mtumishi, alikuwa ni mwingine amesimama pale mchungaji. Sasa kusikiza nikapokea maono, yani nikawa nimepitiwa na usingizi nikapokea maono. Ninaona watu wengi wamepanga mstari, na mmoja mjakazi mmoja nimemwona pale. Lakini chakula kilikuwa chini, yani chini, afu kilikuwa ni pilau. Unajua mimi mara nyingi Bwana akinionyesha mtu analisha chakula naonyeshwaga wali mweupe. Lakini ilikuwa pilau ni wali mchafu, afu ulikuwa chini. Sasa watu wanapanga mstari wanaokota. Sasa nikamwona mjakazi anashambulia anafakamia, yani anakula anakula. Nilimuelezea mjakazi hii maono. Kama akumbuka nasikiliza pia anaelewa haya maono, anakumbuka. Mungu amkumbushe vizuri. Nilimfuata nikamwambia, mbona nikaona 1 2 3, afu nikakuona wewe ndo unakula sana, yani unakula kile chakula kichafu. Nikawa ninashangaa kwa nini nione pilau, afu kwa nini kiko chini, alafu kwa nini yani yeye ndo anakula sana. Nikamwambia hayo maono hivyo. Kama anakumbuka basi anaweza akathibitisha, Roho Mtakatifu akimpa kibali. Lakini hicho ndicho nilichokiona, kwamba kuna shida katika kile chakula kinacholishwa, kwa nini kiwepo chini. Kwa hiyo ni maono mengine ambayo nilipata kuyaona. Na kabla maono haya kupewa, Bwana waga namuuliza, haya maono ni ya kwako, umenionyesha ili nipate kujua, na ananiambia ni ndio. Na huko nikaona sijui mambo ya kutabiri tabiri, lakini haikuwa ni katika hali ya utulivu. Kwa hiyo kuna vitu pale, hayo maono ni maono ambayo nimekumbushwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anasema na wewe, lakini unakuta unakuwa uelewi, ni kama umefungwa hivi uelewi vizuri. Kwa hiyo Bwana waga anasema nasi. Na kabla ya mkutano nilipata kuonyeshwa pia maono. Huu sio mkutano wa kwanza mimi kuhudhuria. Nilihudhuriaga mkutano fulani, amini semina, sio semina ya kwanza, nilihudhuriaga semina fulani na Bwana akawa ananipa ujumbe kabisa kwamba huko kwenye semina kuna 1 2 3 na hizi jumbe fikisha sehemu fulani. Fikisha sehemu fulani, yani kama kuchukua tahadhari, kwa sababu unapoona mikusanyiko mitakatifu, watu wanakusanyika kufanya kazi ya Mungu pale, inakuwa ni vita, ndugu katika Kristo, vita, na upande wa pili wanakuwa wanajipanga, na ndipo hapo unakuta mawakala wanakuja maji. Sasa kama sisi hatutasimama, au hata hiyo kusema iko kipindi chote tuwe katika mfungo, kutakuwa kuna uvamizi wa hali ya juu. Hicho ndio nilichopata kufundishwa. Na nakumbuka nilishamwambiaga mtumishi huyu mwingine kabisa ambaye anahusika na hiyo sehemu ambayo semina ilikuwa inaenda kufanyika huo mkutano, nikamwambia mimi nimeshashuhudia semina sehemu fulani, na nikaona kuna shida, nimeona shida iliyotokea pale, mpaka watu wanakuja wanaambiwa fanya hivi, yani kinyume ambacho Bwana ametoa maagizo, yani kinyume na maagizo ya Roho Mtakatifu. Watu wanaambiwa hivyo na wanatenda. Yale ni mashambulizi, watu wanashambuliwa na kweli ibilisi anakuwa anafanikiwa. Lakini shida ni nini? Ni vita. Watu wanakuja wanashindwa kuelewa kwamba ile ni vita kali sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo pia nikapata kufahamishwa katika huu mkutano, nikapewa ujumbe kabisa na Bwana waga anathibitisha ataleta mtu, sio kwamba tunaanza kutafuta nani kaonyeshwa hivi. Unakaa tu anakuja mtu inbox anaambia mtumishi, mbona nimeonyeshwa 1 2 3. Sasa huyo wa kwanza aliyekuja akasema maono yale yale, yani kama mimi nilivyoonyeshwa, ambao maono hayakuwa mazuri, na ndio maana wale wa kwenye mkutano kama unashuhudia, nilikuwa kipindi cha kwanza nikija, yani sisemi na mtu, ninakaa kule nyuma kabisa, nina sali zangu ninaondoka, kwa sababu nilishapewa tahadhari kwamba kuwa makini na mtu 1 2 3, kuwa makini hata na kitu utakachoambiwa uthibitishe, na kuna ujumbe nilimpa mtumishi kwamba usiamini kila kitu, kwa sababu sisi tu binadamu. Haleluya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo viliendelea. Sema sikusema, niliwaambia wale ambao Bwana alinipa kibali niwaambie. Lakini sio hivyo, akaja mtu mwingine akaniambia pia naye kaonyeshwa 1 2 3, ni kama huyo yani kama wakija huku Tanzania kuna vitu ambavyo havitakuwa sawa, yani kuna vitu ambavyo alivisema pale na kweli nikamwambia hata mimi iko kitu nimeambiwa, lakini nilikuwa na uwezo wa kusema sasa kama nimeonyeshwa hivi siendi tena, lakini hapana, Bwana alitaka kufanya jambo, alitaka mpaka nibatizwe. Kuna vitu alitaka na mimi, kwa sababu ungeniambia hivi nisingekuelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani kama unavyosema huwezi ukajua kuendesha baskeli pasipo kuumia, lazima umie ndo ujue. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ulikuwa ninaenda kufundishwa pale. Kwa upande wangu nasemea kwa upande wangu lazima, kwa sababu watu wanajiuliza mpaka unaenda kubatizwa, na unaambia watu kweli, unawaalika watu, ulikuwa hujaambiwa hivyo vitu, nilishaambiwa nyuma, hata ujumbe wangu nikapewa kabisa na nikamshirikisha hata mchungaji, nikamwambia mbona mimi nimeonyeshwa 1 2 3, hivyo.
Nimeonyeshwa 1 2 3, na kuna maongezi pale tuliongea na mtumishi aliniita usiku tukaongea, lakini nilivyomuuliza Bwana akaniambia so, nikakosa amani, nikamfuata mchungaji nikamwambia mchungaji, tumeongea 1 2 3, lakini mbona mimi ninakosa amani? Yani nilijisikia vibaya, nilifadhaika. Unajua kitu cha Mungu unatakiwa uwe na amani nacho, lakini nilikosa amani hiyo siku. Nikamshirikisha, nikamfuata mchungaji baada huo ile mkutano kuisha, nikamshirikisha, nikamwambia hata yale maono nilionyeshwa kabla ya mkutano. Akaniambia tu ungetakiwa kuombea hayo mambo yasitokee hivyo. Nikamwambia nilisahau tu kuliombea kwa sababu nilikuwa in shock, yani sikuelewa kwamba iko kitu, yani ndio hicho uhalisia wa kitu. Kwa hiyo watu wanaojiuliza kwamba ukuambiwa, niliambiwa, lakini lazima utimize. Roho Mtakatifu alitaka nipitie kila hatua, uingie mpaka ujifunze vyote, ukae na hawa watu karibu wahusika ili upate kujua. Hivi hivi usinge, mimi nisingeamini, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ndani ndani. Kwa hiyo kuhusu kuambiwa nilifahamishwa, nilifahamishwa mno mapema mapema, lakini Bwana unakuta anafungaga tu sehemu fulani, pati ya sehemu fulani kuelewa, unakuja kufunguliwa kwamba Bwana alikuambia, lakini alitaka hivi vitu ushuhudie, kwa sababu kuna ambao walizuiliwa wasije kweli, lakini mimi nilipasa niende pale kabisa nishiriki na uone, ili uweze mwisho wa siku ikitokea jambo kama hili, huo umeshalipitia, litakuyumbisha tena. Tupo kipindi cha mwisho, kwa hiyo utapitishwa katika stage mbalimbali ili ujifunze kitu. Kwa hiyo haya mambo mimi nilishapata kuyaona, na haya niliyoyasema, haya maono, wahusika kama wanasikiliza hii audio watakuwa wanakumbuka, Watakuwa wanakumbuka. Hakuna kitu nilichoongeza hapa, ni vitu ambavyo niliviona na wahusika, niliwafuata kwa niliwaambia haya maono. Sasa sijui walivyoingia magotini wao Bwana aliwaambia nini, lakini hivi vitu niliwaambia wahusika kabisa. Mjakazi nilimshirikisha na huyo mtume nilimshirikisha, ambao sasa hivi sio mtume tena. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio niliopata kufafanuliwa, nilipata kuonyeshwa katika hiki kipindi. Kwa hiyo Bwana anakuachia upite sehemu fulani kujifunza mambo. Na nakumbuka kuna wajakazi, kuna mjakazi, kuna kipindi alisemaga, yani kuna jambo lilitukia. Sasa akaniambia Bwana amesema, yani amependa iwe hivyo. Lakini mimi namuuliza Roho Mtakatifu ananiambia sio yeye. Na akaja mjakazi mwingine naye ana Roho Mtakatifu akasema hata mimi nimeshuhudiwa kuwa Bwana. Viliendelea vitu pale, lakini Bwana akaniambia hata hizo audio zao wanazotuma, hayo ma conversation yao usisikilize, kwa sababu unaposikiliza kuna vitu kama sio Bwana ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu ana Roho Mtakatifu lakini kuna part, kuna kuta hizi zimepata nafasi zinazungumza hizo roho chafu ambazo sio roho wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka niweke clear. Kuna mtu anasema kwa hawa ni watumishi wa shetani. Hapana. Hawa ni watumishi wa Mungu. Sema kuna vitu ambavyo haviko sawa, vinatakiwa virekebishwe. Kwa neema ya Mungu, mwenye sikio akisikia basi atasikia, atanyenyekea na Mungu ataingilia kati. Wote ni watumishi wa Mungu, sema kuna vitu ambavyo havipo sawa. Sasa ibilisi anapata nafasi, anaingilia kati. Sasa kwa staili hiyo unakuta kuna siku atakuwa roho wa Bwana kweli, ila kuna siku sio Roho Mtakatifu. Na atakaye kusaidia ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Atakwambia kweli hapa ni yeye au hapa sio yeye. Hiyo kitu mimi nishapitishwa. Na kweli Bwana akashuhudia kwamba huyo sio mimi niliotoa hayo maagizo. Kwa unakuta kuna vitu hata ukisikiliza, yani unaona kuna kugeuka geuka. Unakuta mtu leo anaongea hivi, afu baadaye anakuja anabadilisha. Sasa unasema Mungu sio kigeugeu. Mungu sio kigeugeu. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba kwa hiyo ulivyoambiwa kuwa Mungu, maana sasa hivi umegeuka. Sijageuka. Yani nilikuwa ninatembea katika ile ramani ambayo Bwana amenipa kwamba lazima uhudhurie mkutano, lazima ukutane na watu fulani, lazima urekodi kile kipindi, lazima na wewe ukabatizwe pale. Lakini hivi vitu nilifunuliwa muda sikuelewa. Kukaa pale unalishwa neno, ni kweli linatolewa neno la uzima na mtu akisikiliza anaponywa kupitia neno hivyo. Lakini sasa shida inakuja hapo, kama kuna vitu ambavyo havipo sawa, kuna shida. Sasa kama mtu ambaye amekubatiza hajabatizwa na yeye, unafikiri hapo nini kinaendelea? Kwa hiyo mimi ndio maana nikashuhudia kuhusu ubatizo. Nilichoshuhudiwa cha kwanza, kuna mambo mengi yameongelewa pale, lakini cha kwanza nilichoshuhudiwa ni kuhusu ubatizo. Kama mtu ambaye amekubatiza hajabatizwa, kunakuwa kuna shida hapo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Huyu aliyekubatiza kuna mtu alimbatiza. Ndivyo hivyo inatembea, kwa sababu anapokuwekea mkono kuna vitu pale na utajishuhudia maisha yako ya rohoni.
Wewe mwenyewe shahidi, yani usikazane, usichupaze shingo ukasema hapana, sio nini. Inaweza kweli kwenye mkutano, kwa sababu pale kulikuwa na michanganyiko ndugu katika Kristo, sio kwamba eti wote, yani zote zile alikuwa ni ibilisi, hapana. Roho wa Bwana kuna sehemu alikuwa ni Roho Mtakatifu kabisa anaongea, na kuna sehemu ilikuwa ni roho hilo joka limevamia. Ni kuweke hivyo wazi, kwa sababu kuna mtu anasema inamaanisha yani hata matabiri zote. Hapana, mimi nakwambia hapana, kuna sehemu ni Roho Mtakatifu kabisa. Na ndio maana nikasema yote utasikia mengi, lakini kuna sehemu utachuja. Mimi Bwana nishuhudie hivi, kuna sehemu alikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini kuna uvamizi ulitokea kwa joka. Kwa hiyo kuna sehemu kweli watu mnakuta mliponywa, mlifanya nini, alikuwa ni Mungu mwenyewe anatenda kazi, anakuponya hivyo. Lakini kuna sehemu uvamizi uliingia, ni hilo joka likaingia. Yani alipo Mungu shetani yupo pembeni. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba vyote vilikuwa ni shetani, hapana. Mimi nataka kuweka hii clear, nimesukuma kuelezea hii clear hii watu tujue. Haleluya. Kwa sababu hata kwenye mambo ya kuombea mimi mwenyewe nimepewa jukumu ya kuombea hizi huduma mbili kabisa, nasema, na kuna baadhi ya watu wakija pale wanashikiza ambia hata mimi nimepewa jukumu la kuombea. Kwa hiyo haiwezekani leo hii useme kwamba eti hawa ni watumishi wa shetani, hapana. Hapana, tusije tukaongeza mambo. Kama Roho amekwambia hivyo sawa, lakini mimi sijaambiwa hivyo. Nilichoambiwa ni kwamba hapa ni watumishi wa kweli, sema kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Sasa kama vitu havijakaa sawa, inamaanisha hata wao kuna maagizo watapokea, watazani ni Mungu, kumbe sio Mungu. Kuna maagizo atapokea kwamba fanya kitu fulani, kumbe sio Mungu, ni roho chafu ndio zinasema pale. Sio kama tunaelewana. Utaambiwa sijui vaa mavazi ya, kumbe sio Mungu ametoa hayo maagizo. Atakwambia sijui enenda fanya 1 2 3, kumbe sio Mungu. Na ndio maana unakuta kuna watu unajiuliza maswali kwamba kuna watu walikuwa wananifuata wananiambia hivi wewe na ni mjakazi wa Bwana, kwamba mbona hii huduma inafanya 1 2 3 na wewe umesema katika channel yako Roho Mtakatifu amekukataza, inakuwaje hapo? Ndipo hapo sasa inapokuja shida kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuwa kigeugeu eti huku aseme hivi na kule unakuta wamefunikwa sana. Hapana, unakuta kuna maagizo mengine ambayo yanatoka sio kwa Roho Mtakatifu. Sasa atakaye kusaidia ni Roho Mtakatifu, lakini kusema eti hao ni watumishi wa uongo, hapana. Hapana, hapana, mimi sijasema hivyo, na ndio maana nikakwambia msikilize Roho Mtakatifu. Kuna mambo yamezungumziwa mengi, lakini atakaye kusaidia kuchuja ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa swali lililobaki ni kuombeana tu. Kila mtu aangalie, ajitathmini. Sio swala la kushupaza shingo kusema eti watanionaje. Unajua tunapofanya mistake kurudi magotini na kurekebisha, kusema kweli hapa nilianguka au kweli hapa kilichoongelewa ni sawa, inakuwa ni vigumu sana. Hatutaki kurudi chini, Hatutaki kujinyenyekeza. Tukijinyenyekeza Mungu ataturekebisha. Hata wewe jichunguze, Yaani kabisa una roho wa Mungu uko vizuri, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya unaona kabisa hizi sio tabia. Na kwa Mungu kitu kingine nimekumbushwa hapa sasa hivi, kwa Mungu hakuna kitu kidogo. Kuna mtu atasema kwamba hatuna, yani vitu vidogo vidogo hivi tunaangalia. Hapana, yani kwa sababu unakuta mtu ambaye kaongea uongo na mtu aliyeua, kwa Mungu wote wametenda dhambi. Wote tutahukumiwa. Kama Bwana ametoa maagizo ya kufunika shingo, alafu unakiona iko ni kitu kidogo, hapo kuna shida, kwa sababu hilo ni agizo. Mbele za Mungu anakuona uchi, kwa wewe utaadhibiwa, sio kitu kidogo. Sasa kama mtu anasema iko ni kitu kidogo, hapo tambua kuna shida. Mimi kwa Roho Mtakatifu ameniambia kuacha mikono tu sio kitu kidogo. Unakemewa vikali. Sasa kama mtu anasema kwamba eti hicho ni kitu kidogo tu, hapana. Kuacha shingo hapana. Bwana ameagiza usifanye kitu fulani, Alafu unasema eti usiku unakuja unafanya tu ni kitu kidogo, hapana. Hapo tayari unakuwa kwanza mbele za Mungu wewe umeasi. Yaani ni kiburi, hujatile, umekosa utii. Kwa hiyo Bwana atakuhukumu kwa kukosa utii. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba hakuna kitu kidogo mbele za Mungu. Kama ni iko kitu kidogo kinakufanya umtende Mungu dhambi, tayari kuna shida. Sasa kama unaona kuna vitu vidogo na vitu viko vya maana sana, hapo nao unabidi ujitathmini. Ninaongea haya, Roho Mtakatifu akushuhudie. Haleluya, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu akuongoze, akushuhudie, kwa sababu tupo nyakati tuwekane wazi ndugu katika Kristo, tuwekane wazi. Mimi nimefundishwa hakuna kitu kidogo. Hakuna kitu kidogo. Kama tu 50 yani pipi ya ivory ile iliingia by mistake, sio kwamba eti nilichukua nikaiba ikaingia na nikaambiwa nimtafute nirudishe. Kitu hiko ni kidogo, 50 tu, itakukosesha mbingu. Sasa leo hii useme kwamba eti nifanye kitu fulani alafu eti ni kitu kidogo tu hapana, hakuna kitu kidogo. Unapokifanya vile tayari kwa Mungu unakuwa umemwasi, umekosa utii. Si aliagiza yeye usifanye kitu fulani, kwa nini ufanye? Na watu tunasikia tunasema ndio ndio, amen. Ndugu, tusifate mkumbo, msikilize Roho Mtakatifu. Ile njia ni nyembamba. Sasa ukianza kufatiza huku na huku, ndio hivyo tena. Njia ni nyembamba sana. Kaa jiulize. Kaa jiulize.
Mtu amekuja tu hapo na matatizo yake amekuelezea, lakini wewe unachukulia tu simple simple, Bwana atakurudia kwa ukali. Kwa nini mwenzako ana shida lakini unachukulia? Yaani hakuna kitu kidogo ndugu katika Kristo. Hiyo kauli ya kusema eti vitu vidogo vidogo hakuna, kwa sababu kidogo hicho hicho kitachokidharau ndio hicho hicho utakuwa umempa nafasi ibilisi, hapo hapo atakukamatia. Sasa unajiuliza ndugu yangu, wewe unakazana kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, lakini wengine wanakiona hiko ni kitu kidogo. Hapana, kuna shida. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo nimesukumwa kuelezea hapa. Mwenye sikio na asikie. Shalom shalom.